Kwa sasa vijana wengi wamekuwa wakijituma sana kwenye masuala ya kujiajiri na wengine wamekuwa wakijiajiri sehemu mbalimbali, uuzaji wa keki na upikaji wa keki, wengine wamekuwa wakifanya biashara ya kilimo. Lakini leo Motown TV nakukutanisha na kijana ambaye professional yake ni ualimu, lakini amejiajiri kwa biashara ya uuzaji wa nguo. Amefungua duka lake la nguo na amelipa jina la FA. Ni duka ambalo linavalisha mastaa sasa hivi. Ameshawahi kumvalisha T.I.D, amewahi kumvalisha DJ Ommy Crazy na wengine wengi. Historia yake, kwa nini aliamua kuinvest kwenye biashara ya uuzaji wa nguo na mambo mengine mengi, naamini atakujenga na utapata kitu. FA huyo.
Naam, mimi kwa majina naitwa Frank Adam, ni mzaliwa wa Dodoma, japo nimekulia katika wilaya ya Maswa mkoani Simiyu. Nimekuwepo kule nikaweza kupata elimu yangu ya msingi kule kule. Baada ya hapo nikajiunga shule moja ya sekondari inaitwa Ellis Secondary School ambayo inapatikana Bunda mkoa wa Mara. Baada ya hapo nikawa nimefanikiwa kufaulu na kuingia katika kidato cha tano shule moja huko Kigoma inaitwa Munanila, nikasoma kule form 5 na 6. Baada ya hapo nikaweza kujiunga chuo kikuu cha Stefano Moshi Memorial University ambacho kinapatikana hapa Moshi 2013 hivi. Nilisoma Bachelor of Education in Arts nikiwa nimespecialize katika masomo ya Kiingereza na historia. Baada ya hapo niliweza kujiunga na shule moja inaitwa Vunjo Secondary School. Nilifanya kazi pale, ni private. Nilifanya kazi nilikuwa nikifundisha from 5 na 6 and all level sometimes. Nikafundisha kwa miaka hiyo takriban mitatu. Baada ya hapo nikaona sasa I need to switch, kwamba nahitaji sasa kufanya vitu vingine tena nje na ile taaluma au kada ambayo nimeisomea. Nikawa nimeamua kujiingiza au kujihusisha na masuala ya uuzaji wa nguo, viatu na kila kitu. I'm talking about clothing store. Baada ya hapo nikaweza kufungua duka langu la nguo hapa Moshi Mbuyuni, nyuma ya CRDB Bank, na duka langu linaitwa FA Clothing Store. Watu wengine wanaweza kujiuliza ni kwa nini naitwa FA Clothing Store. Hiyo ni kwa sababu tu niliamua kuchukua zile first initial letters kwenye majina yangu. Kumbuka awali nimekwambia naitwa Frank Adam, maana yake nikachukua ile F and A, then nikazikusanya nikaziunganisha zikawa FA, then nikaona isiwe case FA Clothing Store kwangu mimi nikaona ita sound vizuri, na mpaka saizi niko naendeleza hizi harakati za fashion hapa Moshi. Mfumo uliopo saizi wa serikali yetu ya nchini Tanzania, ukiangalia hata viongozi wamekuwa wakijaribu kutusisitiza zaidi sisi wahitimu wa vyuo vikuu kuweza kufikiria zaidi ajira, kwamba we need to think beyond employment. Nadhani ni kitu kizuri kwa sababu kinatufanya pia tunakuwa conscious zaidi, tunaweza kuapply ile knowledge ambayo tumepata mashuleni kuweza katika kuizingatia katika hali halisi ya maisha. Kwa kila mmoja ana dreams zake. Mimi mtu akajiuliza kwa nini nimeamua kuuza nguo. It's okay, I have so many dreams, lakini focus naamini is the major key. Nikaamua kuona kwamba okay, naweza nikaanza na nguo as long as bado naendelea kupromote brand kama FA Clothing Store. As time goes on, tunaamini more blessings ahead of us. Kwa hiyo naamini kuna so many things vitakutokea na vitu kama hivyo. Kitaaluma kama nilivyosema tayari mimi ni mwalimu, kwa hiyo taaluma yangu ipo tu siku zote, si ndio? Na as far as nimeshaifanyia kazi kwa takriban miaka 3 almost. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sasa hivi nimeamua kuangalia upande mwingine wa shilingi kwanza. Kwa hiyo nitakuwa focus sana huku kwenye swala la kujiajiri, kwa sababu naamini sana kwenye kujiajiri sasa hivi. Kwa sababu kuna moja kati ya principle ambayo inasema kwamba being self-employed ina maana unakuwa huru kuprogram vitu vyako ukavifanya kwa muda ambao unaona wewe ni sahihi na vitu kama hivyo. Na mimi naamini mafanikio yapo kwenye njia yoyote ile. So inategemea sasa kila mtu na mtazamo wake. Mwingine anaweza kaona it's okay, ataajiriwa, atafanya kazi, ni kitu kizuri kwa sababu unapata experience, unapata discipline kubwa ambayo itakusaidia hata katika maisha ya kawaida. Unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo bwana, kazi ni kitu kizuri, lakini pia ukiamua kuswitch kwa ajili ya kufanya vitu vyako vingine, as long as unaona viko sahihi, it's okay. Unajua? Maana unapokuwa umeajiriwa kikweli kuna changamoto moja ya muda mwingi sana unakuwa unamtumikia bosi kwa ajili ya kutimiza ndoto zake kama bosi, si ndio? Lakini ukitenga ule muda kwa ajili ya kufanya vitu vyako ukawa stay focused vizuri, naamini pia unafanya vizuri sana. Kwa hiyo nilimwambia Sosili, as long as amenipa elimu, I'm very grateful, namshukuru, si ndio? Na nikasema ni kitu kizuri sana kwamba Na nachoenda kukifanya nilimwahidi kwamba hatakuwa disappointed na wala mimi sitakuwa disappointed. Kwa sababu gani? Kazi zipo tu, si ndio? Cheti kipo, professionally kimetulia, si ndio? Hata baadaye nikiamua pia kurudi kwenye kazi bado naweza kuperform vizuri. Mi kama mi personally naamini kitu kimoja. Kwanza, I've been a man of fashion. Nimekuwa ni mtu ambaye nikifuatilia fashion kwa muda mrefu tangu nasoma mpaka nimefikia umri kama huu, si ndio? Na pia kwa nini nguo? Kuna principle moja ya biashara inasema kwamba you don't engage in a business you don't understand. Kwa biashara ya nguo ni biashara ambayo nilikuwa na passion nayo, nilifanyia utafiti kwa muda mrefu, na ndio maana hata ninapokuwa naifanya, naifanya kwa uadilifu na kwa uwaredi mkubwa, kwa sababu tayari ni kitu ambacho nimekifanyia utafiti wa kutosha. Mimi kila ninachokifanya nafanya utafiti mkubwa sana. Nakuwa niko muda mwingi online kwa ajili ya kuweza kuangalia vitu gani vina trend. Ndio maana mtu akashangaa hata sometimes kuna kiatu kama hiki nimevaa, hii inaitwa Nike SB Chunky Dunk. Hii ndio iko on trending sasa hivi worldwide. Hivyo basi kuna mizigo ambayo unaona kabisa this is so much on trending, naamua kufight kuhakikisha kwamba napata mzigo ambao hata kama ni mtu ambaye kweli anafuatilia fashion, especially wa superstars. Na kabla hujafanya kitu fulani, naomba tu niweze kusisitiza kwa vijana wenzangu, jitahidi sana kufanya utafiti kabla hujaamua kuchukua uamuzi wa kufanya investment au uwekezaji kwenye jambo fulani. Chukua muda, fanya utafiti wako vizuri taratibu, zungumza na wataalamu ambao wameshaingia kwenye industry hiyo kwa muda mrefu, si ndio? Ina maana itakuwa inakusaidia wewe kuweza kujifunza. Mimi au unawataja some of the people ambao wanauza hapa nguo mjini Moshi. Mimi nimekuwa hapa Moshi tangu 2013. Kwa hiyo nimekuwa ni mteja mzuri sana wa hawa ambao naona saizi wanafanya vizuri sana kwenye biashara ya nguo hapa Moshi. Naweza nikakutajia kuna mtu ambaye nimekuwa mteja mzuri sana wa rafiki yangu mmoja anaitwa Wine Store. Nimekuwa nikinunua nguo zangu, viatu kwa muda wote nimekuwepo Moshi. Sio Wine Store tu, nimekuwa nikinunua kwa baadhi ya wauzaji wengine pia kama Bista. Bista anaanza movement ya kuuza duka, mimi ni mteja wake miaka 2016 hapo. Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo nimekuwa nikiishi nao kama familia na wauzaji wengine kibao hapa Moshi.
Sawa sawa. Malengo yako yako vipi kwenye upande wa nguo? Tuna mpango wa kuhamia Dar es Salaam au tuna mpango wa kubaki hapa hapa tufanye makubwa zaidi?
Mimi naamini kwamba una uwezo wa kufanya chochote popote ulipo sasa hivi. Si ndio? Mfano mimi, wewe fikiria, mfano mimi nimeanza hapa tayari, niko hapa, mtu mwingine akasema, "Oh, mbona yuko zake chocho, yuko nyuma ya CRDB na nini, lakini mbona anaweza kuvisha mpaka masters na watu wengine kibao wanakuja na vitu kama hivyo." Dunia tulionao sasa hivi watu wanaangalia kitu ambacho ni quality. Ukiangalia bidhaa zangu nyingi ambazo nauza hapa ofisini ni super brands ambazo ziko on trending. Kwa hiyo ina maana tayari na watu as long as wanaelewa saizi vitu vizuri wanakuwa wanakuja. Kwa hiyo mimi najiona mbali sana kwamba huu tunaona ni mwanzo, kwa hiyo naamini pia makubwa mengi as time goes on tutaendelea kuyaona panapo majaliwa. Inabidi uamini kile ambacho unakifanya. Unapokuwa na malengo ya kitu fulani, simamia, amini kile unachokifanya na automatically itakusaidia wewe kuweza kufikia malengo yako. Kikubwa masuala ya kukata tamaa tu yaache. Giving up has never been an option. Ni moja kati ya msemo aliusema Zlatan Ibrahimovic kwamba bwana, masuala ya kukata tamaa katika dunia tulionayo hayatakiwi hata kidogo, kwa sababu ninachoamini mimi kila kitu kinawezekana duniani. Big shout out to my boy, my brother from another mother, nakwenda kwa jina la Jimmy Urban Star au Jimmy Urban Lifestyle. Big shout out to my boy B-Boy Stain Swag. Yeah man. Big time kwako bro, big time kwa DJ Virus, big time kwa DJ Jimmy, DJ Ivan, nafanya vizuri sana kwenye game ya entertainment hapa Moshi Town, bila kumsahau presenter the president. I'm talking about Abbas Katwila, Abi Gush. Keep on trending bro, you are doing the best. Check it out.